Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Bana, inaonekana kuna watu sasa hivi wameanza kummendea mwanaume wake. Ni baada ya sivya kuonekana mwanaume anapendeza, mwanaume anavaa vizuri, mwanaume amekuwa ni wa Wema Sepetu, amerudi kwenye upya. Chimama amemtengeneza huyu mwanaume ambaye ni Whozu, amekuwa vizuri zaidi, amekuwa ni bonge la HB, tofauti na jinsi alivyokuwa mwanzoni. Watu wanasema kwamba mwanzoni walikuwa wanamuona kama vile comedian fulani hivi, mtu wa vituko vituko, lakini sasa hivi amependeza, amekuwa mzuri. Alafu kuna watu wanajitokeza wanamtaka Whozu, wanamsumbua sasa hivi. Yaani DM ya Whozu imekuwa ni ya moto. Wema Sepetu ameshaona na anaona mipango inasukwa wakitaka kumchukua Whozu. Kuna wanawake mjini kazi yao ni kama hiyo. Wanawake wapo wengi sana, wakishaona wenzao wanafurahia penzi, wao wanataka waingilie kati waweze kuchukua au kumchukua yule mwanaume ambaye anamfanya au anakufanya wewe uonekane uko happy, uonekane uko na furaha. Kwa hiyo wanafanya juu chini waweze kumchukua. Hata Zari the Boss Lady, mwanaume wake ambaye yupo naye ajiandae, kwa sababu kuna wanawake wataanza kufanya vitu vya ajabu, wataanza kumtumia DM, mapicha picha ya utupu, ili tu yani kuweza kuharibu tu attention yao, waachane, ili waseme kwamba tuliwaambia hata Marioo tu hivyo hivyo. Unapoona tayari umeshakuwa na mwanamke ambaye mnapendana naye, mnaishi kwa furaha, mnaishi kwa vizuri, lazima atajitokeza watu kama hao wakitaka kuwaachanisha kwa lazima. The same kwa Rayvanny kurudiana na Fahyma, si kwamba watu wote wanapenda. Kuna wengine wanatamani uendelee kubaki hivyo hivyo, unalubaluba kwa mtaa, unatafuta wanawake kila kukicha. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Wema Sepetu bana ameweza kuandika ujumbe kwenye page yake ya Snapchat. Ameweza kuandika ujumbe huu. Yeye analalamika ameshagundua kuna mipango mikakati mizito ambayo inaendeshwa kwa sasa hivi, na lengo kubwa ya mipango hizo ni kumchukua Whozu kutoka kwake. Anauliza, mlikuwa wapi zamani? Kwa wale wote ambao mnataka kumchukua Whozu, mlikuwa wapi zamani? Kipindi kile Whozu hajaanza kuwa kama vile ambavyo asivyo anaonekana. Asivyo inaonekana ni HB kweli kweli. Anaonekana kila mwanaume ni mzuri bana ise. Kila mwanaume ni mzuri, sema tu upo na nani? Mwanamke wako anakusisitiza uvae nguo fulani, anakuambia fanya hiki, kanyoe mume wangu, kafanya hiki, vaa viatu hivi. Kwa sababu ukipangiliwa kodi vizuri, kila mwanaume ni HB, ni handsome boy. Ndio maana hata Konde Boy anakuambia anaenda kuwa handsome boy muda sio mrefu, ni kwa sababu anaamini huenda kuna mazingira fulani anatengeneza, akianza kujitengeneza vizuri basi atakuwa ni handsome. Wema Sepetu amesema kwamba mipango yenu naijua na ninaiona, kwani mlikuwaga wapi kipindi cha nyuma? Mnanichekesha sana, mnanichekesha sana. Na madau mnapanga kabisa juu, na mnapanga na madau waisee, kumbe mko serious kabisa kiasi hicho. Haya, ngoja tuone. Kawa mtamu sasa hivi, kawa mtamu kabisa, si ndio? Asema na bado mtaumia sana. Mipango mingi walai, nisiwe mnafiki na waonea huruma sana. All the best. Nipo pale tuone kama mtamchukua. Je, ni nani? Paka unaambia kwamba wanapanga paka wanaweka paka madau, wanaweka paka pesa, jinsi ya kumchomoa Whozu kutoka kwa Wema Sepetu. Ni kina nani hao? Huenda ni Tunda ambaye alikuwa na Whozu, au huenda ni mwanamke mwingine mpya ambaye amemtaka Whozu kwa kasi ya 4G, anataka amchukue. Kwa hiyo Wema Sepetu anasema kama mipango yenu naijua na ninaiona, kwani mlikuwaga wapi kipindi cha nyuma? Mnanichekesha sana ise, na madau mnapanga juu ise, kumbe mko serious kiasi hicho. Haya sasa ngoja tuone kawa mtamu sasa hivi. Ehe, haya na bado mipango mingi lakini hamtoweza. Niko hapa nimekaa, niko hapa, tuone kama mtafanikisha. Tuone kama mtafanikisha mipango yenu ya kuweza kumchukua huyu mwanaume wangu. Huyo ni Wema Sepetu akijaribu kudefense na kumlinda mwanaume wake ambaye yupo naye kwa sasa, ambaye ni Whozu. Anakuambia sasa hivi mpaka watu wameanza kuweka madau, mnaweka pesa ili mchukue Whozu wangu. Hicho kitu hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Ninasema tena hakitaweza kufanikiwa. Mtasubiri sana, lakini kufanikiwa itakuwa ni kwa mbinde.
Unasema kwamba apeleke uzee wake huko, kuzeeka kote huko bado anawaza kuchukuliwa mwanaume wake. Sasa ni mwanaume gani sasa naye? So kwamba pengine hamna hata aliyemtaka huyo bwana wake, ila tu anataka aongelewe. Mwanaume gani sasa kuchukuliwa hapo? Hana hata pesa. Siku hizi watu wanachukua wanaume wenye pesa na sio tu kisa tu ni mwanaume anavaa suruali eti nichukue. Hapana. Naangalia kwanza, je, mtonyo upo? Nikimchukua maisha kwangu yatakuwa ni fresh, yatakuwa safi safi, au ndo itakuwa ni vile vile? Na siwezi kuchukua mwanaume ambaye hana pesa tu eti kwa sababu anasimamisha maumbo yake, maumbile yake, eti na mimi nikajiweke. Nasema ila huyu binti jamani ana mambo ya kijinga. Wakati mwingine alishangaa na shangaa jinsi anavyojiona akafika kwa Whozu. Whozu sio mwanaume hata kujisifia mbele za watu kama una mwanaume. Yaani huyu mwanaume amekaa kijanja janja sana. At any time anakuacha, anaondoka. Mwanaume sio mtu wa kumwapia hata mara moja. Hao ni siti ya daladala. Kumbuka wewe unasema ataweza kutoka kwangu, yeye mwenyewe anakucheka, alafu anza kukunanga kwamba ulikuwa ni mbaya, ulikuwa unatoa taharufu. Wanaume sio wa kuamini. Wasema Whozu atarudi kwa Tundu. Sio kwa Tundu jamani, kwa Tunda. Whozu atarudi kwa Tunda, it's just a matter of time. Acha tuone. Wasema hawezi kuniandikia mimi huo ujinga. Wanasema kwamba yeye atulie tu alivyomchukua kwa Tunda, aache kutapatapa, na yeye atachukuliwa hivyo hivyo kama alivyomchukua kwa Tunda. Ni swala la muda. Tunakupa muda wa mwezi mmoja, hamtakuwa wote tena. Ukizeeka unarudi utotoni. Wewe wako si ulimuiba nawe pia. Acha kutapatapa. Unasema ongea na kubakisha maneno. Wanaume siku hizi sio kuamini. Wema Sepetu atakuacha na utazalilika. Nacheka Kisukuma, wanaume hawa wasikutie kichaa. Wema Sepetu, kuwa makini sana na hawa wanaume. Watakuaminisha wanakupenda, lakini mwisho wa siku wanakuja kukupiga chini, utabaki unalia kilio cha umbwa. Maskini mtu mzima hovyo, bado unagombania wanaume. Tena anakuzidi, tena unamzidi na umri kabisa, unagombania naye. Wa nini? Anasema kwamba jimalize tu dada, ongea yote, lakini wanaume si wa kuamini hata kidogo. Upeleke uzee wako huko kwanza, ukishazeeka akili nazo zinazeeka. Kwa kweli nimeamini. Wema Sepetu sio wa kwanza kupigania wanaume na kuandika makala za hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mjinga, jitulize, utakuja kupotea, utakuja kulia, utakuja kusaga meno baadaye. Utakuja kusaga meno baadaye. Ni swala la muda tu, tunakupa time, ikifika utakuja kutuambia yote ambayo yalikukuta. Ni swala la wakati, ni swala la muda dadangu. Acha hizo, utajuta baadaye.